Tuna timu tatu zinaenda kushiriki ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa. Timu tatu. Mbili zinatoka hapa makao makuu ya wilaya Mkwajuni, moja inatoka Saza. Na wakati mheshimiwa mbunge anazindua Mulugo Sensa Cup mwezi uliopita, niliwapa ahadi kwamba tutajitahidi sana kuinua michezo kwenye maeneo yote kwa watoto wa kike na watoto wa kiume. Na hivi tunavyozungumza tayari nina mipira 10 ipo kwa ajili ya hizo timu. Sio tu hizo timu zinazoenda kushiriki ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa, lakini nataka nikagawe mipira kwenye shule zote za sekondari. Sasa kwa kuanza nimetafuta mipira 50 ambayo imeshafika ni mipira 10 ninayo, ipo tayari, lakini natafuta jezi pea 30 ili kuhakikisha katika shule zetu za sekondari zilizoko hapa tunaenda kugawa jezi, tunaenda kugawa mipira ili tunyanyue vipaji na kufanya wilaya yetu ifike wakati fulani tuwe na timu ambayo inacheza hata ligi kuu, tofauti na ilivyo sasa. Lakini sambamba na hilo tunaelekea kugawa maeneo ya viwanja kwenye wilaya yetu, viwanja zaidi ya 1000. Moja ya maeneo ambayo tumeenda kuyapa kipaumbele ni pamoja na viwanja vya michezo. Lakini ni waombe wenzetu wa TFF, wamekuwa wanatoa mafunzo kwa watu kwenda kupata mafunzo ya ukocha. Lakini kwa kiasi kikubwa sana tumewekeza nguvu kwenye mpira wa miguu kwa upande wa watoto wa kiume peke yake. Mtoto wa kike ni kama amesahaulika. Hapa mimi nina timu tena nzuri sana na watoto wa kike wengi sana ambao wanacheza mpira vizuri sana. Ningewaomba sana pia ongezeko la makocha wanaofundisha mpira kwa watoto wa kike lingekuwa kubwa sana ili tuweze kuwainua, kumnyanyua pia na mtoto wa kike. Lakini kwa ujumla wake niseme kwenye eneo la michezo, mimi kwa kushirikiana na wadau wangu hapa Shanta Gold Mining Company Limited, lakini pia RNG wale ndugu zangu wa Ngwala, tumejipanga vizuri sana kuhakikisha tunakuwa na matukio ya kimichezo na burudani ya mara kwa mara katika kuhakikisha kwamba eneo la burudani na michezo linakuwa halisahauliki. Na mnafahamu sisi wote ni vijana ambao tuko wilaya hii, mkurugenzi ni kijana yule, mimi mwenyewe ni kijana. Kwa hiyo tusipowahimiza, tusipoweka nguvu kubwa kwa vijana, tunaweza tukajikuta tunawapeleka kwenye maeneo mengine ambayo hawakustahili kwenda. Lakini swala la jogging kila mwezi ni utaratibu ambao tumejiwekea, na hii ni rai kwa nchi nzima kwamba kila mwezi lazima kuwe na mazoezi kwa maana ya kukimbia kwa ajili ya kuweka afya zetu sawa. Na sisi katika wilaya yetu tunafanya hivyo kila mwezi unapofika, tumekuwa na utaratibu huo kwa kuwashirikisha wanafunzi wa Maweni Sekondari, Mkwajuni na vijana wetu wa Scout ambao wapo wilaya hii. Tumekuwa tukifanya hivyo kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali kwa ngazi ya wilaya.